Ni kukuletea matatizo, kukuzunguka na dhoruba mbalimbali,
He surrounds you with storms. Storms enough so that your mouth can confess
ili kinywa chako kiweze kukiri na imani yako iamini
and your faith can believe that the enemy is powerful.
kwamba adui ana nguvu, anatafuta goti lako.
He's looking for your knee. As we read this story, we see a king, King Nebuchadnezzar, asking the whole nation to bow down to the image of God.
Tunaposoma habari hii tunamwona mfalme Nebukadreza akiliambia taifa lote kusujudia
To bow down to the image of God.
sanamu ya Mungu,
And the whole nation bow down to the image of God, except the three men.
na taifa zima likainama kuisujudia ile sanamu isipokuwa watu watatu.
And when he heard the three men that not bow down,
Na aliposikia watu watatu hawajasujudu,
the king himself said, let those men come before me.
mfalme mwenyewe aliwaambia, hebu hao watu waje kwangu na waita.
Instead of throwing those people into the fire,
Badala ya kuwatupa watu hao katika moto, mfalme alisema,
the king said, I ask you one more time, by force, bend your knee to this image.
ninauliza mara ya mwisho, kwa lazima inameni muinamie na kuisujudu sanamu hii.
Bend your knee by force, or I will throw you into the furnace of fire.
Inameni na kwa lazima kuisujudia, ama nitawatupa katika tanuru la moto.
When the enemy cannot get you to bend your knee, he will bring threat over your life.
Adui asipoweza kupata magoti yako, atatishia maisha yako,
He will bring threat over your situation so that he may force you to bend the knees.
ataleta vitisho katika hali yako ili akulazimisha kukunja magoti yako.
The king said to Meshach, Shadrach, and Abednego
Mfalme aliwaambia Shadrach, Meshach na Abednego, anaitumia kanisani leo, anasema nataka kumtumikia Mungu na kwenda kukuletea changamoto hii.
that I ask you one more time today. You say you want to serve God. I am going to bring this challenge on you. Are you not bowing to me?
Kama uniinamii, nitakuletea changamoto nyingine.
I'm going to bring another challenge to you. Are you not bowing to me?
Kama unisujudii, nitakuletea changamoto nyingine.
I'm going to bring another challenge on you. The aim of the enemy in that situation, in that challenge, in that thing that you're passing through, is for him to be glorified.
Lengo la adui katika hali hiyo, katika changamoto hiyo, katika hicho unachopitia, ni yeye kupokea utukufu.
And once you discern that
Na wewe unapofanya hivyo,
and refuse to give him the glory, he does not know what to do with you.
unapokataa kumpa utukufu, ajui nini cha kufanya na wewe.
Most of us say we are Christian,
Wengi wetu tunasema sisi ni Wakristo,
but we have bowed to the God of problems.
lakini tumeinamia miungu ya matatizo yetu.
From morning to evening, our confession is about problems.
Asubuhi mpaka jioni tunakiri matatizo.
Our confession is about our challenges.
Ukiri wetu ni kuhusu changamoto zetu.
Our confession is about our poverty.
Ukiri wetu ni kuhusu umasikini wetu.
Our confession is about our pain. And we don't know, the more we talk about our circumstances, the more we talk to people about our challenges, the more we discuss about our pain, we are giving him the glory.
Ukiri wetu ni kuhusu maumivu. Na hatujui kwamba tunapozungumza zaidi kuhusu hali zetu, tunapowaambia watu changamoto zetu, tunapozungumzia zaidi maumivu, tunampa utukufu.
We are bowing down to the image of God that he has set before us.
Tunainama kuisujudia sanamu ambayo shetani ameweka mbele yetu.
The image of God is desire for worship of children of God.
Sanamu,
And he knows the children of God, they are not going to worship him unless he fights them enough, unless he threatens enough.
na anajua watoto wa Mungu hawataweza kuabudu sanamu mpaka pale atakapopigana nao na kutosha, mpaka atakapowatishia na kutosha.
But here comes Meshach, Shadrach, and Abednego saying, even if you threaten us with fire, even if you threaten us with our church, even if you threaten us with our families, even if you threaten us with financial hardship, if you threaten us, no matter what you do, we are still not going to bow down to the image of God.
Lakini hapa tunaona Shadraka, Meshaki na Abednego wanasema hata ukitutishia kwa moto, hata ukitutishia kwa kanisa letu, ukitutisha kwa kanisa letu, hata ukitutishia kwa mambo ya kwa ugumu wa uchumi wetu, ukifanya chochote kile, bado hatutainamia sanamu hii,
We are still not going to give you praise.
bado hatutakupa sifa,
We are still not going to stop worshiping our God.
bado hatutaacha kumwabudu Mungu wetu.
And this is why it frustrates Satan when you are under serious challenges and yet choose to lift God in praise.
Na hii ndio sababu inamchanganya shetani unapokuwa katika changamoto ya na unaamua kumuinua Mungu katika sifa.
It frustrates Satan when you are under serious problem and still bow down and worship God, because you are doing what is opposite, because you are practicing what is opposite.
Inamchanganya shetani unapokuwa katika shida kubwa na bado ukainama na kumwabudu Mungu, kwa sababu unafanya kitu ambacho ni tofauti, unafanya ambacho ni kinyume.
He's the one who brought that trouble in your door.
Yeye ndio ameleta changamoto katika mlango wako, yeye ndio ameleta changamoto.
He's the one who brought that challenge in your door. For you not to bow down to that challenge, for you not to worship the challenges, for you not to confess the challenges, for you to not say I'm defeated, for you to not say I am down, for you not to say I'm finished, but choose to say I know my God.
Wewe kutokumuinamia yeye, kutokuinamia changamoto hiyo, wewe kutoiabudu hiyo changamoto, wewe kutoikiri hiyo changamoto, wewe kutokusema nimeshindwa, wewe kutokusema niko chini, wewe kutokusema nimeisha, lakini kusema namjua Mungu wangu, namjua Mungu mtunza maagano, namjua Mungu anaweza kunifungua.
I know a covenant keeping God. I know a God who can deliver him. You are robbing him of Is looking for.
Unaizuilia ile ibada anayoitaka.
You know, when I went for prayer this week,
Unajua, nilipoenda katika maombi wiki hii,
I was sitting with people,
nilikuwa nakaa na watu,
and the way they were talking, Satan is getting glory from morning to evening out of their mouth.
unajua, na walivyokuwa wanazungumza, wanasema shetani anapata utukufu asubuhi na jioni kutoka katika midomo yao.
From the time they wake up, you know the situation is very bad.
Asubuhi akiamka anasema, unajua hali ni mbaya, unajua uchumi ni mbaya, unajua naumwa katika eneo hili, unajua baba yangu hayuko vizuri, unajua familia yangu si nzuri, unajua mume wangu hayuko vizuri.
You know the economy is very bad. You know I am sick in this area. You know my father is not okay. You know my family is not good. You know my man is not good. Even if that situation is true,
Hata kama hiyo hali ni kweli, lakini kuzungumza namna hiyo,
but talking like that, to whom are you giving the glory?
unampa nani utukufu?
When you open up your mouth as a child of God, what is your mouth saying?
Unapofungua kinywa chako kama mtoto wa Mungu, kinywa chako kinazungumza nini?
Who is getting glory out of your mouth?
Nani anapata utukufu katika kinywa chako?
Who is getting glory out of that challenge?
Nani anatukuzwa katika hiyo changamoto?
Who is being praised?
Nani anatukuzwa?
We think bowing to Satan is all about going somewhere and find a dark room and bow to him. No.
Tunafikiri kumwinamia shetani ni kwenda mahali fulani, kutafuta chumba chenye giza.
By the words that we speak, by the things that we believe in our hearts,
Kwa maneno tunayozungumza, kwa vitu tunavyoamini katika mioyo yetu,
determines to whom are we bow to?
vinaamua tunamuinamia nani, tunamwabudu nani.
To whom are we worshiping to? Please look at your neighbor and say, neighbor,
Mwambie jirani yako, jirani,
all that Satan is looking out of that challenge
kile ambacho shetani anakitafuta katika changamoto yako ni ibada yako.
is your worship. Look at your neighbor and say, neighbor, all that the enemy is looking in that challenge
Mwambie jirani, kile ambacho adui anakitafuta katika changamoto hiyo ni ibada yako.
is your worship. King Nebuchadnezzar never wanted to throw Meshach, Shadrach into the fire.
Mfalme Nebukadneza hakutaka kuwatupa Shadraka na Meshaki kwenye moto, hakutaka kuwadhuru, hakutaka kuwaharibu, lakini alitaka ibada yao.
He never wanted to harm them. He never wanted to destroy them. But he wanted their worship. He wanted them to bow down.
Alitaka wainame
He wanted them to worship the image.
kuisujudia ile sanamu.
The same thing that is happening with the enemy of your soul.
Kitu kile kile ambacho kinatokea katika adui wako, haijalishi anatumia nani, haijalishi kinatokea nini katika maisha yako, hatafuti kukusumbua kwa matatizo hayo, lakini kupata ibada yako.
No matter who he uses, no matter what is happening in your life, he's not looking to actually trouble you for the sake of troubling you, but rather to get your worship. He's looking for your praise.
Anatafuta sifa yako, anatafuta uje useme labda Mungu sio halisi, labda Mungu sio mwaminifu, labda Mungu sio Mungu mtunza maagano.
He's looking for you to come and say to that point and say, maybe God is not real. Maybe God is not faithful. Maybe God is not a covenant-keeping God. He wants to threaten you so much that you curse your own God.
Anataka kukutishia sana ili umkane Mungu wako.
The enemy is not new.
Adui si mgeni.
The same tactic he used on Job is the same tactic he used on Shadrach.
Zile zile mbinu alizozitumia kwa Ayubu ndo alizitumia kwa Shadraka, alizitumia kwa Danieli, alizitumia na ndizo hizo anatumia hata leo.
It's the same tactic he used on Daniel. It's the same tactic he used on David. And it's the same tactic he's using on you. He's not looking to afflict you.
Atafuti kukutesa, atafuti kukuumiza, atafuti kukuvunja, lakini anatafuta ibada yako, anatafuta umpe utukufu, anatafuta uwe katika uwe katika nafasi ya Mungu.
He's not looking to hurt you. He's not looking to break you. But he's looking for you to worship him. He's looking for you to glorify him. He's looking for himself to be in the same position as God. And if you can't bow by request, if you can't worship by request, he's going to put you through situations.
Na kama huwezi kuinama, huwezi kuabudu kwa atakuweka katika hali, atakuweka katika changamoto, atakuweka katika jambo fulani mpaka utakapokunja magoti yako.
He's going to put you through challenges. He's going to put you through storm until your knee is bended to him. The enemy wants to prove to you he's powerful.
Adui anataka kukuonyesha kwamba ana nguvu,
Not by the way he delivers you,
sio kwa namna anavyokukomboa,
but by the challenges he brings to your life.
lakini kwa changamoto anazokuletea.
He wants to prove to you your God is not powerful.
Anataka kukuonyesha kwamba Mungu wako hana nguvu.
He wants to prove to you that he is a powerful one by the amount of challenges he brings upon your life.
Anataka kukuonyesha kwamba yeye ndo ana nguvu kupitia changamoto ambazo anazileta katika maisha yako.
Looking for your worship.
Anatafuta ibada yako,
Looking for your glory.
anatafuta utukufu wako, anatafuta ukiri wako, anatafuta ibada na sifa zako.
Looking for your confession. Looking for your praise. And this is how a lot of Christians are defeated.
Na ndio maana Wakristo wengi wanashindwa,
Because they go to church.
kwa sababu wanakwenda kanisani,
We come in the gathering of God like this.
tunakwenda katika makusanyiko ya Mungu kama hivi, tunainua mikono yetu na kuabudu Mungu, tunachoka,
We lift our hands and worship God. We are tired. We want to lie down and worship God.
tunataka kulala chini na kumwabudu Mungu, tunachoka.
We are tired. By the time we come out of the church, immediately we are speaking about our problems.
Lakini tunapotoka kanisani tunaanza kuzungumzia matatizo yetu,
Immediately we are describing how painful we are.
tunaanza kuzungumza jinsi gani tumeumia, jinsi gani tumepata mateso.
Immediately we are describing what we are suffering with. Immediately we are describing what we are passing through.
Tunaweza kuelezea kile tunachokipitia.
We can worship Satan from morning to evening
Tunaweza kumwabudu shetani asubuhi mpaka jioni kwa Kwa vitu vinatoka katika vinywa vyetu.
by the things that comes out of our mouth. By the thoughts that goes in our head, they can tell whom are you worshiping. The Bible says he was an angel in heaven, looking to be equal with God,
Biblia inasema alikuwa ni malaika mbinguni akitafuta kuwa kama Mungu, akifikiri kuwa kama Mungu.
thinking to be equal with God. His desire for equalness with God has never ceased.
Matamanio yake kuwa kama Mungu hayajaisha.
His desire to be glorified as God has never ceased.
Matamanio yake kutukuzwa kama Mungu hayajaisha.
His desire to be worshipped like God has never ceased.
Matamanio yake kuabudiwa kama Mungu bado hayajaisha.
This is why no matter what happens to you, no matter what you're passing through, make sure your knee is not bended to him.
Ndio maana haijalishi nini kinatokea kwako, haijalishi unapitia nini, hakikisha haupigi magoti yako kwake.
Even if he had to throw you into the fire, even if he had to throw you into the dens of lions, remember, he's not looking for you to be in the den of lions,
Hata kama akikutupa katika moto, hata akikutupa katika shimo la simba, kumbuka hatafuti wewe kuwa katika shimo la simba, lakini anatafuta ibada yako.
but he's looking for your worship. That simple thing that you do, that simple song that you sing to God, the devil desires that song to him.
Iko kitu unachokifanya, huo wimbo rahisi unaoimba kwa Mungu, adui anatamani umwimbie wimbo huo.
That simple, beautiful voice that you make to God in the morning, the enemy desires that voice.
Hiyo sauti ambayo unamwimbia Bwana asubuhi nzuri, adui anatamani sauti hiyo, anatamani hiyo ibada.
He desires that worship. That 5 minutes of soaking in worship to God.
Hizo dakika 5 za kuzama katika ibada, anatamani yeye ndio ungekuwa anaabudiwa, anatamani ingekuwa ni yeye ndio anapata hiyo sifa, lakini kwa sababu yeye ni muoga, kama huwezi kumwabudu, ataruhusu mambo kwako, atakutesa na kukuvamia na vitu ili uanze kumwabudu.
The enemy wishes it was him that is getting that worship. Wishes it was him that is getting that praise. But because he's a coward, if you can't worship him, he'll allow things to you. He will inflict you and attack you with things so that you may start worshiping him. Today is the message that I tell you.
Leo ni ujumbe ninaowaambia,
I want you to carry this in your heart.
nataka useme katika moyo wako,
And I want you to carry this in your spirit.
na nataka ubebe katika moyo wako.
Do not bow your knee.
Usipige magoti yako, usipige magoti yako kwa Mungu wa changamoto zako.
Do not bow your knee to the God of your challenges. The Bible says everything passes away.
Biblia inasema kila kitu kinapita.
There is no situation in our life that is permanent.
Hakuna hali ambayo ni ya kudumu katika maisha yetu.
There is no situation in our life that is permanent.
Hakuna hali ambayo ni ya kudumu katika maisha yetu.
Even the very gift of life in this earth is not permanent.
Hata zawadi ya maisha katika ulimwengu huu sio ya kudumu.
We still are called to eternity.
Bado tuna utegemeo wa milele.
So if all nothing is permanent in this life, then nothing is worthy betraying God for.
Kwa hiyo kama hakuna kitu ambacho ni cha kudumu, hakuna kitu cha thamani cha kuweza kumsaliti Mungu kwa hicho.
Nothing is worthy bowing the knee for.
Hakuna kitu kina thamani cha kuenda kupigia magoti, kwa kuwa hakuna kitu cha kudumu katika haya maisha.
For nothing is permanent in this life. Your situation is not permanent.
Hali yako sio ya kudumu.
Your circumstances right now are not permanent.
Mambo hayo unayopitia sio ya kudumu.
Your today is not permanent.
Leo yako sio ya kudumu.
In fact, yesterday is gone.
Jana imesha kupita, kesho inakuja, na leo ndio tunayo.
Tomorrow is coming. And today is all we have. So if nothing is temporary, if nothing is permanent, Shadrach, Meshach, and Abednego showed us, do not give the glory to this fool.
Kwa hivyo kama hakuna kilicho cha kudumu, Shadrach, Meshaki na Abednego walituonyesha usimpe utukufu huyu mpumbavu, usimpe utukufu huyu mpumbavu.
Do not give the glory to this fool. No matter what he says to you, do not give him the glory.
Haijalishi anasema nini, usimwamini.
No matter what he threatens you, do not give the glory.
Haijalishi anakutishia kwa namna gani, haijalishi anatumia nini, usimpe utukufu.
No matter whom he uses, do not give the glory. No matter the fire he throws you, do not give the glory.
Haijalishi anakutupa katika moto gani, usimpe utukufu.
Do not give the glory to this fool who is inflicting with challenges.
Usimpe utukufu huyu mpumbavu anayekutesa na changamoto,
He's not worth it.
hastahili.
You don't want to worship him.
Unajua kwa nini namwabudu?
I'll make you unemployed. He's trying to get the worship out of you.
Anajaribu kupata ibada kutoka kwako.
He comes to you as an angel of light.
Anakuja kwako kama malaika wa nuru.
He says, my brother, why are you suffering with this business?
Anasema, kakaangu, mbona unahangaika na hii biashara?
I know a witch doctor somewhere that if he does something here, customers will flow.
Najua kuna mganga mahali ambaye ukifanya kitu fulani wateja watakuja wengi hapa.
And you think, the devil loves me that much
Na unasema shetani ananipenda sana,
that he only wants is to bless me in my business.
anataka kuibariki biashara yangu.
All he wants is, hey, you know, ladies go to witch doctor to get husband, right?
Wadada wanaenda kwa waganga kutafuta mume, nasema nisafishe, nataka nipate mume.
Clean me, I need to get husband. You think he's just going to give you a husband?
Unafikiri atakupatia mume?
He's going to give you a husband in exchange of your worship.
Atakupa mume kwa kubadilishana na ibada.
This small thing we call worship.
Hivi vitu vidogo tunavyoviita ibada,
This small thing that we say, Father, we glorify, to the spiritual realm, carries a powerful thing.
vitu vidogo vidogo tunavyosema Bwana tunakuinua katika ulimwengu wa roho, ni vitu vyenye nguvu sana, vinakuwa vitu kwa sababu ilipo ibada yako ndipo imani yako ilipo.
It carries a powerful meaning. Because where your worship is, is where your faith is. Where your worship is, is where your heart is, where your worship is, is where your soul is.
Ibada yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Ibada yako ilipo, ndipo roho yako ilipo.
Worship is not the product of the flesh.
Ibada sio zao la mwili, ibada sio zao la mwili yetu, lakini zao la roho zetu.
Worship is not the product of our body, but the product of our soul. You cannot worship a God that you have not committed your soul to.
Huwezi kumwabudu Mungu ambaye
You cannot worship a God that you have not committed your soul to.
huwezi kumwabudu Mungu ambaye hujajikomiti kwake. Neno walituonyesha
They demonstrated to us, no matter what happens to you,
kwamba haijalishi kinatokea nini kwako,
no matter what happens to you,
haijalishi kinatokea nini kwako, usiinamie,
do not bow your knee. Do not bow your knee.
usipige magoti yako.
Your knee is precious.
Magoti yako ni ya thamani,
Your worship is precious.
ibada yako ni ya thamani,
Your confession is precious.
ukiri wako ni wa thamani,
Your belief is precious.
imani yako ni ya thamani.
Everything about you is precious.
Kila kitu kuhusu wewe ni cha thamani.
See people talking about their challenge from morning to evening,
Unaona watu wakizungumzia changamoto zao asubuhi mpaka jioni,
as if they are the only one passing through.
kama ni wao peke yao ndio wanapitia hayo mambo.
Hold on your worship.
Tunza ibada yako
In times of trials, hold on to your worship.
katika wakati wa majaribu. Tunza ibada yako, jishikilie katika ibada yako, kwa sababu Mungu tunayemtumikia
Hold on to your worship. Because the God that we serve, not only is he capable of delivering us, not only is he capable of saving us, he comes and walks with us through the fire that the enemy has put us.
sio kwamba ana uwezo tu wa kutuokoa, si kwamba ana uwezo tu wa kutuokoa, anakuja na kutembea pamoja na sisi katika moto ambao adui ametuwekea.
He comes and walks with us through the valley that the enemy has put us.
Anakuja kutembea na sisi katika bonde ambalo adui ametuweka.
Not only he stretches his hand from heaven to rescue us, but he will vindicate us.
Sio tu ananyoosha mkono wake kutoka mbinguni kutuokoa, lakini pia atatukomboa,
He will deliver us. He will bring honor back to us.
atatuletea heshima, atatufanya kuwa vichwa si mkia, atatufanya kuwa juu na si chini, atafanya mataifa yatuinamie kwa sababu amekataa kuinamia sanamu.
He will cause us to be the head and not the tail. He will cause us to be above and not below. He will cause nations to bow to us because we have refused to bow down to the image of God. He will cause people to bow to us.
Atafanya watu
He will cause people to bless us. He will cause people to respect us.
tubariki, atafanya watu watuheshimu, atatuinua
He will lift us among many.
kati ya wengi.
But you have to stand.
Lakini unapaswa kusimama,
You have to stand strong.
unapaswa kusimama imara,
You have to stand still.
unapaswa kusimama
Hold on to your tongue.
na kushikilia ulimi wako.
Yes, we know you have challenges, but do not worship Satan by talking about your challenges.
Usimwabudu adui shetani.
Yes, we know you're going through it,
Tunajua unapitia kitu fulani,
but do not commit yourself to crying
lakini usitende makosa wakati unaweza ukafanya ibada.
while you can commit yourself to worship. Do not commit yourself to tears
Usitoe machozi
while you can commit yourself to praise.
wakati unaweza kujicommit kumsifu Mungu.
Do what your feelings are not telling you.
Fanya kile ambacho hisia zako hazikwambii.
Do what your feeling is not ministering to you.
Fanya kile ambacho hisia zako hazikwambii kufanya, kwa sababu imani sio hisia.
Because faith is not a feeling. Our emotions are devices of Satan.
Hisia zetu ni vyombo vinavyotumiwa na shetani.
He uses our emotions to manipulate us.
Anatumia hisia zetu kutulaghai.
He uses our emotions to get worship to him.
Anatumia hisia zetu kupata ibada kutoka kwetu.
We are fighting an enemy who is foolish to the core.
Tunapambana na adui ambaye ni mpumbavu.
We are fighting an enemy who is wicked to his roots.
Tunapambana na adui ambaye ni muovu.
If he cannot bend your knee, he can try to make you cry every day.
Kama hawezi kukufanya upige magoti, anaweza kukufanya ulie kila siku.
If he cannot make you cry every day, he can make you angry at everyone.
Kama hawezi kukufanya ulie kila siku, anaweza kukufanya uwe na hasira kwa kila mmoja.
If he cannot make you angry at everyone, he can make you fight your family
Kama hawezi kukufanya uwe na hasira kwa kila mmoja, anaweza kukufanya upigane na familia yako ili apate ibada yako.
just to get your worship. He's not looking for you. He doesn't even care about you.
Hakutafuti wewe, hajali hata kuhusu wewe, anakuchukia.
He hates you, by the way. But your worship, there's something about your worship.
Lakini ibada yako, kuna kitu kuhusu ibada yako,
There's something about your worship
kuna kitu kuhusu ibada yako
feeds his ego.
ambacho
There's something about your confession that he delights himself in it.
kinamshibisha. Kuna kitu kuhusu ukiri wako ambacho kinamfanya asikie.
There is something about your pain and the way you handle that pain that he gets the glory.
Kuna kitu kuhusu maumivu yako na Na namna unavyoweza kuyavumilia hayo maumivu, anapata utukufu.
Before you know, you have bended the knee.
Kabla hujajua umekuwa umemtumikia.
I want you to say, I will not bend my knee in the name of Jesus.
Sema sitapiga magoti yangu kwa jina la Yesu.
I want you to say, I refuse to bend my knee.
Sema nakataa kupiga magoti yangu.
I want to say, I refuse to bend my knee
Nakataa kukunja magoti yangu
to the God of my problems.
kwa Mungu wa matatizo yangu.
Look at your life.
Angalia maisha yako.
Look at everything that is surrounding you.
Angalia kila kitu kinachokuzunguka.
You will find out Satan is all over it.
Utagundua kwamba shetani yuko hapo.
I say, look at everything around your life.
Angalia kila kitu kinachozunguka maisha yako.
Look at the challenges around your life.
Angalia changamoto katika maisha yako.
If you dig deeper, you will discover Satan is all around it.
Kama ukichimba zaidi, utagundua shetani yuko anahusika na yote.
All around it.
Anahusika na yote.
And if he can give you enough troubles, maybe or just maybe,
Na kama anaweza kukupa matatizo ya kutosha, labda
you can worship him.
unaweza ukamwabudu, unaweza ukamkiri,
You can confess him. You can accept that he has power.
unaweza ukakubali kwamba ana nguvu.
How many of Christians have accepted that Satan has power?
Ni Wakristo wangapi wamekubali kwamba shetani ana nguvu?
How many Christians have accepted that Satan is really powerful?
Ni Wakristo wangapi wamekubali kwamba shetani ana nguvu kweli kweli, sio kwa kupenda kwao, lakini kwa sababu ya changamoto zao, kwa sababu ya vitu ambavyo wanapitia, kwa sababu ya vitu ambavyo wanapitia.
Not out of their will, but because of the challenges, because of the things they suffer, because of the things they go through. Whereas Shadrach, Meshach, and Abednego is saying to the king, even if the Lord does not save us from this fire,
Lakini Shadrach, Meshach na Abednego wanamwambia mfalme, hata Bwana asipotuokoa na moto huu,
yet we shall not bow down to the image of your God.
bado hatutainamia sanamu ya Mungu.
Even if the Lord does not save you from your challenge, your attitude should be, yet I will not bow down to the God of my challenges. We know Satan comes to kill, steal, and destroy.
Tunajua adui anakuja kuua, kuiba na kuharibu.
Anything that is destroying you, anything that has been stolen out of your life, anything that is being killed in your life, we know is the God behind it.
Chochote ambacho kinakuharibu, chochote ambacho kimeibiwa katika maisha yako, chochote ambacho kimeuawa katika maisha yako, tunajua yeye ndiye yuko nyuma ya hicho.
But do not bow down. Do not bow down.
Lakini usiiname,
Do not bow down to the image.
usisujudie hiyo sanamu,
Do not bow down to his threats.
usisujudie vitisho vyake,
Because even if the Lord does not deliver us of this fire,
kwa sababu hata Mungu asipotuokoa na moto huu, bado tutamwamini, bado tutamwabudu,
yet we shall trust in him. Yet we shall worship him. Yet we shall hope in him.
bado tutaweka tumaini letu kwake.
And as you see, the story continues.
Na kama unavyoona habari inaendelea, Mungu alitoka mbinguni.
God came from heaven. Right?
Akasema, je, sikutupa watu watatu katika tanuru?
They said, yes, sir, you throw three men. But I see four men.
Wakasema ndio, ulitupa watatu. Lakini akasema, lakini naona watu wanne.
I'm here to tell you, in that storm that you're passing through, in that challenge that you're bearing right now, God is with you.
Niko hapa kukwambia, katika hiyo changamoto uliyoishi, unayoivumilia, Bwana yuko na wewe.
You are not alone in that challenge.
Hauko peke yako katika changamoto hiyo.
You are not alone in that challenge.
Hauko peke yako katika changamoto.
You are not alone in that challenge.
Hauko peke yako.
God is with you.
Mungu yuko pamoja na wewe.
He came, our God came from heaven.
Mungu alitoka mbinguni
And he began to walk with them.
na akaanza kutembea nao.
And the Bible says, when they came out of that fire, they did not even smell like fire.
Na Biblia inasema walipotoka katika moto hawakuwa na harufu hata ya moto.
The same thing will be your reality.
Utakuwa ni uhalisia wako ukitoka katika hiyo dhoruba, ukitoka katika changamoto hiyo, ukitoka katika kile unachokipitia sasa, hautanukia kama moto.
When you come out of this storm, when you come out of this challenge, when you come out of what you're passing through right now, you will not smell like fire. You will not smell like your problems.
Hutakuwa na harufu ya matatizo, hutakuwa na harufu ya mateso, hutakuwa na harufu ya magonjwa, hutakuwa na harufu ya ugumu wa uchumi, hutakuwa na harufu.
You will not smell like your afflictions. You will not smell like your sicknesses. You will not smell like your financial difficulties. You will not smell. This is why sometimes you can go through something as a child of God.
Na ndio maana unaweza kupitia kitu fulani kama mtoto wa Mungu, na unapokuja kuambia watu kwamba nimepitia jambo fulani, wanasema unaonekana uko sawa.
And then when you come and tell people, I went through that, they say, you look fine. Really? How did you go through that?
Sasa umepitaje hapo?
Somebody say, they did not smell like fire.
Sema hawakuwa na harufu ya moto.
Somebody say, they did not smell like fire.
Sema hawakuwa na harufu,
Neither will I smell like fire.
na mimi pia sitakuwa na harufu ya moto.
That's the God that we serve.
Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia.
Even if we go through the valley of shadow of death,
Hata tukipita katika bonde la uvuli wa mauti,
He doesn't stay in heaven.
habaki mbinguni.
The Bible says he walks with us.
Biblia inasema anatembea na sisi.
He walks with us.
Anatembea na sisi,
And not only does he walk with us, he comforts us.
na sio kwamba tu anatembea na sisi, anatufariji, anatuwezesha, anatukomboa.
He enables us. He delivers us. Why would God stop the fire?
Kwa nini Mungu hakuzuia ule moto, hakuuzima?
Because he knows it is important for your faith to graduate.
Kwa sababu anajua ni muhimu kwa ajili ya imani yako kuhitimu.
Please look at your neighbor and say, neighbor, it is important for your faith to graduate.
Sema jirani, ni muhimu kwa ajili ya imani yako kuhitimu.
Please say to yourself, it is important for my faith to graduate.
Jiambie mwenyewe ni muhimu kwa ajili ya imani yangu kuhitimu.
I want you to confess louder and say, the reason that God does not stop the fire,
Nataka ukiri kwa nguvu. Sababu ya kwa nini Mungu hazuii moto,
the reason that God does not stop the lions, the reason that God does not stop the Goliaths is because my faith must graduate.
sababu ya kwa nini Mungu hakuwazuia simba, sababu ya kwa nini Mungu hakumzuia Goliati ni kwa sababu imani yangu lazima ihitimu.
My faith must graduate.
Imani yangu lazima ihitimu.
I will walk with you.
Nitatembea naye.
I know it's hard, but I'll walk with you.
Najua ni ngumu, lakini nitatembea naye.
I will leave my throne to walk with you.
Nitaacha ufalme wangu kutembea na wewe.
I will leave my throne to come down to walk with you.
Nitaacha enzi yangu nije kutembea na wewe katika changamoto hiyo, katika hali hiyo, katika dhoruba hiyo,
In that challenge, in that situation, in that storm, because I want you to graduate, but at the same time I'll keep you.
kwa sababu nataka uhitimu, lakini wakati huo pia nitakutunza.
The Bible says, under his wings, under the shadow of his wings,
Biblia inasema katika uvuli wa mbawa zake
we shall find shelter.
tutajificha.